Yes, upande wa Young Africans taarifa zilizopo zinaenda kuonyesha kwamba Djigui Diara ni golikipa ambaye atakuwa nje kwa wiki 6. Kwa hiyo atakosa takribani michezo 4 mpaka 5. Wiki 6 kwa sababu watakuwa na mechi dhidi ya, walishaanza mechi ya kwanza, wamecheza mechi ya kwanza, wamecheza mechi ya pili inafuata, ya kwanza Mashujaa, ya pili Tanzania Prisons, na pia ndani ya msimu huu atamaliza mechi tatu hizi zilizosalia hata atakuwepo nje, na mechi moja ya kimataifa dhidi ya TP Mazembe pia hatokuwepo. Kwa hiyo mchezaji huyu inaonyesha kwamba amepata majeraha, lakini kimuonekano inaonyesha kwamba Diara hakupata majeraha kwa mechi ya mwisho dhidi ya TP Mazembe. Diara huyu ambaye tulikuwa tunamuona hayuko sawa tangu mechi dhidi ya Tabora United wanafungwa goli 3 Young Africans, Diara hakuwa sawa kimchezo, lakini waliendelea kumwamini. Mechi iliyofuata akaendelea kucheza tena dhidi ya Al Hilal mechi ya kimataifa, akawa amefungwa tena magoli 2. Baada ya hapo Diara akawa anaonyesha kwamba tayari ni mchezaji ambaye ana maumivu ambayo yanamsumbua, lakini bado akaendelea kumwamini. Kwa hiyo hili nalizungumzia kwamba lazima tujali afya za wachezaji. Mchezaji kama hayuko sawa, tuangalie kwamba ni namna gani ambavyo anaenda kuwa moja kwa moja mchezaji mwingine anakuwa mbadala. Lingine nikiangalia kwenye mabadiliko ya magolikipa Young Africans kwamba Young Africans msimu uliopita walikuwa na Djigui Diara pia na Aboutwalib Mshery. Mwaka huu wamefanya usajili, wakamsajili Khomeini Abubakar ambaye ameenda kuchukua nafasi. Sasa sijajua kitu gani ambacho kimetumika pale, kwamba ukiangalia Aboutwalib Mshery tayari ni golikipa ambaye alikuwa anaingia kwenye mfumo wa timu ya Young Africans, lakini anakuja Khomeini Abubakar anachukua nafasi ya moja kwa moja kuanza kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo hapo angalie kabisa rotation yao, mzunguko namna gani ambavyo wanaposajili golikipa. Je, yule golikipa anayekuwepo walimweka kwa sababu gani? Kwa sababu mpaka leo hii huwa nawaza kichwani mwangu Aboutwalib Mshery Young Africans huwa anafanya nini? Kama yeye wamesajili, alikuwa ni mbadala wa Djigui Diara na alikuwa anacheza vizuri sana. Sio kwamba Aboutwalib Mshery alikuwa na makosa, lakini moja kwa moja anakuja Khomeini Abubakar anachukua nafasi. Na mechi iliyopita wanaruhusu magoli 2 ambayo moja kwa moja unaweza kuona kabisa huu ni uzembe wa golikipa. Kwa hiyo Young Africans moja kwa moja aina ya usajili wao na aina anapokuja kutumia wachezaji, naona hapo kunakuwa na changamoto sana, hasa kwenye upande wa goalkeeping. Baada ya Djigui Diara tunajua alikuwa ni Aboutwalib Mshery, lakini moja kwa moja Diara anakuwa mgonjwa, anakwenda anaanza Khomeini Abubakar. Kwa hiyo waangalie kwamba Khomeini Abubakar bado hana tunasema hana ile falsafa ya Young Africans namna inavyocheza, na ndio maana ameenda kuiasili timu dhidi ya Mashujaa na kuruhusu magoli 2 ambayo ni yanaenda kumhusu yeye moja kwa moja.